Katika Bidaya wa Nihaya juzuu ya 3 anasema Ibn Kathir baada ya kutaja ahadithi ambazo zinapindua madai ya Shia kwamba eti Ali bin Abi Talib alipewa wasia, aliandikiwa wasia kwa yeye ni mtawala baada ya mtume, na zile ahadithi zikawa zinapindua madai haya, na Ali bin Abi Talib akiwa anasema wallahi hajahusia chochote Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali karatasi hii niko nayo ambayo nyinyi mwaiona hakuna ndani yake maandiko ya wasia kwa mimi eti nitakuwa kadhaa, hakuna maandiko hayo, bali yako maandiko fulani na fulani, masala ya wasia wa kitabu cha Allah na masala ya Muislamu akiuawa na Muislamu mwenzake kisasi inakuwa vipi, akiuawa na ziko Muislamu. Akaeleza hadithi hii. Basi haya ndio mambo ambayo yanapatikana kwenye hii karatasi. Baada ya nukuu ya al-Imam Ibn Kathir hizi ahadithi akiwajibu Shia Rafidha, akataja maneno yafuatayo. Ya maneno ni mafunzo kwamba Shia si Waislamu na ni makafiri kwa sababu ya madai yao eti masahaba walikubaliana kumfanyia khiana Ali bin Abi Talib. Ila atakayedhani hivyo basi ni kafir. Yani kikao cha wote wale masahaba waliokaa kwenye Saqifa na hakuna aliyekhalifu, wakubaliane juu ya kupindua nas dalili kwa Ali bin Abi Talib ndio tawala, huyo atakuwa ni kafiri. Funzo la pili ndani ya maneno haya kama nilivyosema ni kuwafundisha wale ambao wanajinasibisha na madhehebu ya Shafi na maulama wao wa Shafi ambao wao wamenyamazia haki, hawabainishi batil, hawalizungumzi batil, hawawaelezi watu kuwa Shia ni watu wabaya, Shia ni makafiri, ni watu ambao hawafai, wao hawawaelezi, tofauti na walivyokuwa maimamu wao. Anasema rahimahullah taala, baada ya hiyo hadithi ambayo imetaja kutoka kwa Ali ibn Abi Talib, anasema wa hadha alhadithu athabitu fi sahihain, na hii hadithi ambayo imethibiti katika sahihi mbili, wa ghairihima an Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, na kwenye vitabu vingine vya wasiokuwa hao wawili, yani al-Bukhari na Muslim, kutoka kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu asema yaruddu ala firqati ar-rafidati fi za'mihim anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awsa ilayhi bil khilafa. Maneno haya hadithi hii yasema inayarudi yale madai ya Rafidha, inayakataa yale madai ya Rafidha Shia katika dhana yao kwamba eti Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhusia Ali awe ni mtawala baada ya Mtume sallallahu kuondoka. Walau kana al-amru kama zaimu, lau jambo lingekuwa hivyo kama walivyodhani, lama radda dhalika ahadun min as-sahaba, asingelirudisha jambo hilo yoyote kati ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama kweli kungekuwa na hiyo nas na hiyo dalili, hakuna ambaye kati ya masahaba angethubutu kurudisha nasi hadithi ambayo inathibitisha Ali ibn Abi Talib ni mtawala. Kwa nini? Fa innahum kanu atwa lillahi wa lirasuli, kwa sababu wao walikuwa ni wenye kumtii mno Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam fi hayatihi wa ba'da wafatihi, katika uhai wake sallallahu alaihi wasallam na baada ya kufa kwake sallallahu alaihi wasallam. Min an yaftatu alayhi, kuachilia mbali kwamba eti wakapata ujasiri, fayuqaddimu ghaira man qaddamahu, wakamtanguliza ambaye hajatangulizwa. Yani walikuwa ni watiifu mno kwa Allah na mtume wake kwenye maisha yake na baada ya kufa, kuliko suala eti wakapata ujasiri wa kumtanguliza ambaye hakutangulizwa na nafsi na mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayuakhiru man qaddamahu binafsihi, na wakapata ujasiri kumchelewesha yule ambaye amecheleweshwa na mtume na dalili zake. Hasha wakalla, jambo hilo haiwezekani kabisa. Walima, haiwezekani. Kisha akasema maneno mazito, Waman dhanna bisahabati ridwanullahi alayhim dhalik faqad nasabahum biajma'ihim ila al-fujuri والتواطئ على معاندة الرسول صلى الله عليه وسلم ومضادته في حكمه ونصه. Na atakayefikia akadhania kwa masahaba radhiallahu ta'ala anhu na akawanasibisha wote juu ya kuwa wamefanya hivyo, basi huyu atambue kwamba atakuwa amewanasibisha masahaba juu ya uovu, kwamba hao masahaba ni waovu na wamekubaliana juu ya kumfanyia inadi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ametoa nasi awe mtawala, na wamekwenda kinyume kwa masahaba wote, wamekwenda kinyume na maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hukumu yake na nafsi yake alipotoa hukumu kwa Ali au mtawala baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo atakayedai hivi kwamba masahaba wamemtanguliza ambaye hajatangulizwa, wamefanya Abu Bakar, basi huyu yani Abu Bakar kwa ni mtawala badali ya Ali, basi huyu amewanasibisha masahaba wote kwenye uovu, na kwa wao wamemfanyia inadi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mafundisho yake na dalili zake. Kisha akasema waman wasala minan nasi ila hadha almaqami faqad khala'a ribqata alislam wa kafara biijma'i al-a'immati al-a'lam. Na atakayefikia katika Waislamu au katika watu ikafika mahala akadhani hivyo, na Shia wamefikia huko, Shia Rafidha wamefikia huko kudhani kwamba masahaba walikubaliana kwenye Saqifa kumdhulumu Ali, wakapindua nasi dalili. Kwa Ibn Kathir Ash-Shafi anasema atakayefikia katika watu sehemu hii kisimamo hiki na akadhani hivi kwamba masahaba walifanya hilo, basi huyu amevua kamba ya Uislamu kwenye shingo yake na amekufuru kwa makubaliano ya maulamaa mashuhuri wa Kiislamu. Kwa ile maneno ya Imam Ibn Kathir ya kwamba Shia si Waislamu, Shia ni makafiri kwa sababu ya haya madai. Wakana iraqatu damihi ahallu, shakaeleza kama itakuwa kumwaga damu yake huyo aliyedhani hivyo ni halali zaidi, ni halali mno, hapana shaka katika hilo. Akaeleza maelezo mengi ya kwamba hakuna ambaye anaweza kuleta nasi, na maelezo mengi ambayo ameyataja Ibn Kathir katika kurasa hizi, lakini haya ambayo tumeyataja ni maelezo mazuri ambayo yanatufundisha kuwa masahaba walikubaliana kumteua Abu Bakar kuwa mtawala baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na makubaliano yao ni lazima kuyafuata, hakuna aliyekhalifu. Kadhalika inatufundisha kwamba dhana ya yeyote yule awe mshia au Muislamu akazuka na akafahamishwa, alafu akafanya inadi kwamba eti masahaba walikubaliana kumdhulumu Ali bin Abi Talib mtawala, huyo amewanasibisha masahaba kwenye uovu na kufuru, na huyo atakuwa si Muislamu. Lakini tatu, ametufundisha Ibn Kathiri hapa, ananukuu makubaliano ya ulama juu ya kumkufurisha Shia, juu ya kumkufurisha Rafidha ambaye anadhani dhana hizi dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwa damu yake ni halali. Kwa ni maelezo ambayo yametaja na Ibn Kathir, yana mafunzo mengi sana. Lakini pia Ali bin Abi Talib yeye mwenyewe alitoa kiapo cha utiifu kwa Abu Bakar, achilia mbali na madai ya Shia kwamba amedhulumiwa, achilia mbali kwamba madai yao Ali bin Abi Talib aliburuzwa akalazimisha akatoa bai'a, kiapo cha utiifu, madai ya uongo ya uzushi. Bali hizi nususi hizi ambazo nazitaja hapa, maneno sahihi katika hadithi, bali na maneno katika vitabu vyao vinaashiria uongo wa yale ambayo wao wanayadai kwamba Ali bin Abi Talib aliburuzwa na Fatima binti yake Msalama alipigwa ngumi au alikanyagwa na msahaba wake Umar mpaka yani nyumba yake ikatoka, Muhsin alikuwa tumboni, mtoto wake mtarajiwa akatoka, kwa walimpiga ngumi Fatima Az-Zahra radhiallahu anha. Madai ya uongo ya kizushi. Kwenye mkono wangu hapa na kitabu cha Kiarabu amekiandika mwanamke mmoja anaitwa Alhaja Fatima Ali Jaafar Umm Usama, ni kati ya wanawake wa Kishia ambao wamekubuhi kwenye Ushia. Kuna maelezo ameeleza hapa kwamba kwenye ukurasa wa 16 kitabu amepatia jina, asema Mubsirun wa janinun asqatu, Mubsin mtoto wa Fatima na kija kizito na kile ambacho kilikuwa ndani ya tumbo lake ambacho alikiangusha, ambaye ni Muhsin, alikuwa anaitwa Muhsin. Kwenye kitabu hiki ameeleza ukurasa wa 16 kwamba masahaba walikubaliana kwenda kwenye nyumba ya Fatima kwa kuelekezwa na Abubakar, nendeni kawatoeni wale wamejikusanya kwenye nyumba ya Abubakari waje watoe kiapo cha utiifu hapa, kamleteni Ali hapa. Na wakaenda wakamburuza Ali. Madai ya walisema kwamba masahaba walikwenda kumburuza Ali wakamleta mpaka kwenye mahala alipo Abubakar, kwenye Saqifa, Ali atoe bai'a. Kwa hiyo nitataja athar ahadithi ambazo zinakadhibisha haya madai ya Shia kwamba eti walimburuza Ali akatoa kiapo cha utiifu kwa kulazimishwa na akaburuza radhiallahu ta'ala anhu. Bali kuna kitabu kingine wao Shia wamekiita Abdullah ibn Saba wa Asatir al-Ukhra cha Kiarabu kina juzuu mbili, na kuna cha Kiswahili chake ambacho ni Abdullah ibn Saba na ngano nyinginezo ambacho ni hiki hapa. Wamewataja wale ambao walikwenda walitumwa na Abu Bakar. Ameeleza maelezo mengi ya kizushi ya kisanii. Huyo aliandika ambaye ni Sayyid Murtadha Al-Askari, ikafanywa tarjama na Shemahimbo. Sasa maelezo ambayo yapo amesema wanahistoria wametaja, wamewataja wafuatao kama wale waliokwenda kwenye nyumba ya Fatima kuwatawanya watu waliokuwa wamejihifadhi hapo. Kwamba wanahistoria wa Kishia wameeleza kisa cha wale watu ambao walikusanya kwenye nyumba ya Fatima, yaani kuna masahaba ambao wao walikataa kutoa kiapo cha utiifu kwa nani? Kwa Abu Bakar, alafu wakaenda kwenye nyumba ya Fatima ya Ali bin Abi Talib wakajikusanya pale. Sasa wanahistoria wameeleza wakawataja hawa na kuwa hawa watu walitumwa, kuna masahaba walitumwa na Abu Bakar ambao wanaweza kufika 10 na zaidi. Akawataja wale ni Umar bin Khattab, Khalid bin Walid, Abdurrahman bin Auf, Thabit bin Shammas, Zaid bin Labid. Akataja hawa Muhammad Salman na Salama ibn Aslam, Usaid bin Khudayr, Zaid bin Thabit. Asema Ali na Zubair, Ali, Zubair na baadhi ya Muhajirin, kwa maana hawa 10 tuliowataja walitumwa. Ali na Zubairi na baadhi ya Muhajirin waliopinga urithi wa Abu Bakar, waliopinga utawala wa Abu Bakar baada ya Mtume, walikusanyika katika nyumba ya Fatima, na baadhi ya silaha walikuwa wamekaa nazo. Habari ilimfikia Abu Bakari, maneno ya kizusha hayana adabu. Habari ilimfikia Abu Bakari kwamba upinzani umekusanyika kutoka mkono wa kiapo kwa Ali. Kuna jeshi limejikusanya kwenye nyumba ya Fatima kule kwa Ali, upinzani wako. Akamtuma Omar na watu wengine kwenda kuwatawanya kwa nguvu, na vinginevyo Omar alichukua mienge ya moto unaowaka kwenda kwenye nyumba ya Fatima, na katika kuziona ndimi za moto, Fatima alimuuliza Omar kama ulidhamiria kuichoma nyumba yake. Omar akasema ndiyo. Maelezo mengi ameeleza, maelezo ya kizushi. Kama hamtofuata Waislamu wengine kule kwenye Saqifa, basi mtakuwa mkatia kiapo cha utiifu, basi nitachoma moto, yani nyumba ile akaiunguza. Kwenye kitabu cha Mikesha Kesha Waribia kiko hapa, ameweka mlango akasema, Aliandika kitabu anasema Ali bin Abi Talib aburuzwa kupelekwa mpaka kwenye nyumba kwenye Saqifa akatoa kiapo cha utiifu. Huyu Mshia ameandika hivi kitabu cha Kiswahili Mikesha Peshawar na cha Kiarabu Layali Peshawar. Akaeleza kisa hiki kwamba Abubakari alikwenda na yeye anataja kwa maneno mabaya machafu zaidi. Asema alipofika Umar baada ya kutumwa kwenye nyumba ya Fatima, aliwaambia watoke, na alipoona wanaendelea kukataa, eti Umar alikanyaga mlango kwa nguvu. Fatima alikuwa amejificha nyuma ya mlango. Alipojua Umar kwamba Fatima yuko nyuma ya mlango, aliendelea kukanyaga ule mlango mpaka ukatoka ujauzito wa mtoto ambaye anaitwa Musin wa kwake yeye Fatima. Haya wameeleza Shia wakidai kwamba Ali bin Abi Talib aliburuzwa na familia yake ilifanyiwa ufisadi huu na masahaba. Kwa sababu hiyo wakawa wanawakufurisha masahaba ni watu wabaya sana, kwa sababu hii ya kudai kwamba masahaba walifanya khiana, walimdhulumu Ali, walimkosea Ali, walimtesa Ali na Fatima, wakawakufurisha masahaba. Ziko sababu nyingine, sababu ya kudai kwamba masahaba mbona nao walifanya makosa, na hii pia inahitaji muhawara wake. Je, ni kweli walifanya makosa masahaba? Kama ni ndio, ni makosa gani na ni yapi majawabu ya Kiislamu sahihi kunako hili? Ili inahitaji muhadhara wake pia. Sasa miongoni mwa ambayo yanaashiria kwamba madai haya ya Shia ni madai ya uongo, madai ya kizushi ya kukosea adabu masahaba, ni makubaliano ambayo tumeashiria ya masahaba wote ambao wamekubaliana kumteua Abu Bakar kuwa ni mtawala baada ya Mtume sallam. Pili, kati ambayo yanaashiria kwamba Ali bin Abi Talib hakudhulumiwa, bali masahaba makubaliano yao yalikuwa ni sawa, ni hadithi iliyotaja al-Bukhari na Muslim. Ali bin Abi Talib alimwambia Abu Bakar, na vizuri Sahih Bukhari tuko nayo hadithi hii, iko wazi na wala haina vumbi ndani yake, ni sahihi. Ali bin Abi Talib alimwambia Abu Bakar, maw'iduka al-ashiya lilbay'a, ahadi kwako wewe jioni kwa ajili ya kukupatia kiapo cha utiifu. Maanake alikuwa ameshughulishwa radhiallahu ta'ala anhu. Falamma salla Abu Bakar adh-dhuhra, ilipofika kesho akasali adhuhuri, wa raqiya al-minbara, akapanda juu ya mimbari, fatashahada, akatoa yani khutba ya haja, akatoa ushuhuda, wa dhakara sha'na Ali, akataja jambo la Ali bin Abi Talib wa takhallufi anil bay'a, na kwamba yeye alikuwa hayupo wakati wa bai'a, wakati wa masahaba wengine wakitoa kiapo cha utiifu. Ikaja ametoa maelezo marefu al-Bukhari kwenye hadithi hii. Lafzi ya Imam Muslim ametaja katika nambari 1759 anasema thumma madha, kisha Ali bin Abi Talib akaenda ila Abi Bakar, akaenda mpaka kwa Abu Bakar radhiallahu anhu, fabayahu, akampa bai'a, akampa kiapo cha utiifu. Kwa hiyo Ali bin Abi Talib alikwenda yeye mwenyewe na alimwahidi yeye mwenyewe Abu Bakar kuwa atakwenda kumpa kiapo cha utiifu. Hakuna maneno ya uzushi haya kwamba eti walimpuruza, walimlazimisha, maneno ya uongo ambayo hayana mashiko, maneno ya kuwakosea adabu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inshallah maudhui ni ndefu, nitakwenda mpaka na dakika 40, 11 na dakika 40 au izidi au kidogo. Lakini pia miongoni mwanayoashiria kwamba madai ya Shia ni madai ya uongo ni vitabu vyao wao wenyewe juu ya maelezo ambayo wameeleza kuhusiana na kiapo cha utiifu alichokitoa Ali bin Abi Talib kwa Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu. Kuna kitabu kimoja cha Kishia kinaitwa Al-Gharat.
Al-Gharat pia niko nacho, na kitabu hiki mwandishi wake ni Abu Ishaq Ibrahim Al-Thaqafi Al-Kufi. Ametoa maelezo marefu, akawa amenukuu kwenye ukurasa wa 305, amenukuu maelezo na barua ya Ali bin Abi Talib kuipeleka kwa masahaba. Ali bin Abi Talib aliandika barua kuipeleka kwa masahaba, akawa anasema hivi: falabithtu dhaka ma shaa Allah hatta raaitu raji'atan min an-nas raj'atan lil-islam. Asema nilikaa baada ya kiapo cha utiifu alichopewa Abu Bakar, nilikaa muda kidogo. Haya maelezo kwa mbele yanaashiria kwamba mpaka nilipoona watu wameanza kurudi kwenye Uislamu, wanarudi kwenye Uislamu, akaisherehesha majlisi maneno haya kwamba yani kuritaji kwa masahaba Mashia. Kwa hiyo kwao hatuwezi kushangaa maelezo haya. Almuhimu, sitaka mahala shahidi kwamba Ali bin Abi Talib hakulazimishwa kwenye kutoa kiapo cha utiifu, bali alitoa kiapo cha utiifu kwa hiari yake yeye mwenyewe kama walivyokwenda masahaba wengine. Kwa hiyo akaeleza akasema, radhiallahu ta'ala anhu, kama walivyoeleza wao Mashia, yad'una ila mahqi dinillahi wa millati Muhammad wa Ibrahim, fakhashitu illa ansara al-islam wa ahlahu an ara fihi dhulman au dhulman. Akaeleza kwamba nikaona nitafika mahala shahidi nitaeleza hatua hadi hatua. Ali bin Abi Talib akasema nikaona nisipompa bai'a Abu Bakar itakuwa ni sababu ya kutokunusuru Uislamu, na ikatokea msiba mkubwa, pengo kwenye Uislamu, msiba mkubwa. Kisha mpaka aliposema famashitu inda dhalik, baada ya hapo, baada ya kufikiria muda mrefu, famashitu inda dhalika ila Abi Bakari fabayatuhu, nikaenda baada ya kufikiria hilo mpaka kwa Abu Bakari nikampa kiapo cha utiifu. Wanasatu fi tilka al-ahdath, na nilifanya vizuri kwenye tukio lile. Kwa hiyo alikwenda yeye mwenyewe, vitabu vya Shia vinaeleza kuwa alikwenda yeye mwenyewe Ali bin Abi Talib baada ya kufikiria, na akaenda akatoa kiapo cha utiifu kwa Abu Bakar. Hakuna mambo ya kuburuzwa, kupigwa na mfano wake. Hata zagha al-batil wa zaqa, mpaka ikaondoka batil na ikajificha. Wa kanat kalimatullahi hiya al-ulya, na ikawa kalima ya Allah, tamko la Allah ndio liko juu. Shakasema fatawala Abu Bakar tilka al-umur, Abu Bakar akayatawala yale majambo. Fayassara wasaddada wa qaraba, akafanya wepesi Abu Bakar na akafanya yaliyokuwa ya sawa Abu Bakar, na akawa amekurubia haki ya Abu Bakar. Wasahibtuhu munasihan, nikasuhubiana na Abu Bakar hali ya kuwa munasihan, hali ya kuwa tunasihiana. Wa atatuhu, nikamtia Abu Bakar bima ataa Allah, katika yale aliyomtia Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno ndani ya vitabu vyao yanaashiria Ali bin Abi Talib alikwenda kwa hiari yake yeye mwenyewe kwenda kuungana na masahaba waliompa bai'a kiapo cha utiifu Abu Bakar. Lakini pia akaeleza kwenye maneno kwamba Ali bin Abi Talib anaeleza kwamba utawala wa Abu Bakar ulikuwa ni utawala sahihi na alifanya yalikuwa ya sawa radhiallahu ta'ala anhu. Maana ingekuwa si sawa aliyofanya, ingenukuliwa kutoka kwake Ali bin Abi Talib akizungumza tofauti na vile ilivyo hapa. Kwenye kitabu kingine kinaitwa Aslu Shia wa Usuliha, chapa ambayo niko nayo ukurasa wa 123, aliandika kitabu hiki, amenukuu maneno ya Ali bin Abi Talib asema, wa hina raa ay Ali, na pale alipoona Ali bin Abi Talib al-khalifatain, alipotizama makhalifa hao wawili Abu Bakar na Umar, alipoangalia hawa, maelezo yakawa mengi, asema baya wa salam, alikwenda akatoa bai'a na akasilimu, akasalimisha jambo kwamba hili jambo kweli hawa ndio wanastahili ile jambo. Kwa hiyo haya yote yanaashiria uongo wa Shia Rafidha kwenye vitabu vyao ambavyo vimeandikwa na wao wenyewe na maulama wao wenyewe. Nilikuwa nimedhamiria nitaje jambo lingine kwamba Ali bin Abi Talib Kutaja adila juu ya kwamba Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutoa wasia kwake yeye na kwa mwingine yeyote kuhusiana na jambo lingine kando na Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo kuna maelezo haya ya kuthibitisha kwamba yeye Ali mwenyewe baada ya kuulizwa kama yale tuliyoashiria, anathibitisha kwamba hakuna wasia wowote uliotolewa kando na Qur'ani na Sunna. Sawa sawa ni kwa yeye atakuwa mtawala, kwa sababu wao wanasema Shia kwamba Ali alipewa wasia yeye awe mtawala na alihusiwa na yeye ndio marejeo makuu kwenye dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini yeye amekanusha haya na hadithi ziko nyingi. Kwa hiyo maelezo yalikuwa ni mengi. Kwa nimedhamiria pia nitaje maneno ambayo yametajwa katika Nahjul Balagha ambayo yanaashiria kwamba utawala wa Abu Bakar na wengine haukuwa kwa dalili, bali ulikuwa ni jambo la shura. Na yeye Ali bin Abi Talib mwenyewe kwenye vitabu vyao anathibitisha kuwa utawala wa Abu Bakar na Umar na Uthman ni utawala sahihi, ni utawala sahihi. Labda nihitimishe tu haya maneno kwa sababu pia wakati bado kama dakika chache hivi ambayo nimeahidi kumaliza nazo. Hiki ni kitabu cha Nahjul Balagha. Nahjul Balagha ni kitabu tegemezi cha Shia wao wenyewe. Sasa mtizame maneno na cha Kiarabu na cha Kiswahili. Tunasoma ile Kiswahili, anasema kwa hakika wamenipa kiapo cha utiifu, kwa hakika wamenipa kiapo cha utiifu watu waliompa kiapo cha utiifu Abu Bakar, Omar na Uthman. Kwa hiyo Ali bin Abi Talib ameanzia hapa kwamba barua ilikuwa inapelekwa Muawiya, akimwambia Muawiya, mimi wamenipa kiapo cha utiifu wale ambao walimpa kiapo cha utiifu Abu Bakar, Omar na Uthman juu ya misingi ile ile. Misingi inayotumika kunichagua mimi ndio misingi ambayo ilitumika pia kuwachagua wale. Haikuwa kwa aliye hadhi na hiari ya kuchagua wala aliyeghaibu kukataa. Kwa maana uchaguzi wangu na uchaguzi wa Abu Bakar, kuchaguliwa kwa Abu Bakar na Umar na Uthman, baada ya njia zile zilizotumika haikufaa kwa aliyekuwa amehudhuria akawa na hiari, au aliyekuwa hayupo akakataa makubaliano yao. Kwa hiyo haifai, hairuhusiwi ambaye alikuwepo kuwa na hiari na yule ambaye hakuwepo akawa naye amekataa, hairuhusiwi, haifai. Kisha akasema bali shura ni ya muhajirina na maansari, yani shura, kikao cha uchaguzi wa kiongozi, ima wakati wangu baada ya kuondoka Mtume sallama, shura ya uchaguaji wa kiongozi ni jambo la muhajirina na ansar. Ali bin Abi Talib hajasema kuwa ni dalili, yeye asema amechaguliwa na watu, hakusema iko dalili inanianisha mimi kama mtawala, hakupinga utawala wa wale, bali athibitisha kwamba suala la uteuzi wa mtawala ni suala la muhajirina na ansar. Kisha akasema hivi, wakiafikiana juu ya mtu na wakimwita imamu, hilo linakuwa limeridhiwa na Allah, yamesema na Mwenyezi Mungu. Wakikaa muhajirina na ansar wakakubaliana fulani ni imamu, wakamwita imamu, basi hilo jambo litakuwa limemridhisha Allah. Na wamekaa muhajirina na ansari wakamchagua nani? Abu Bakar, wakamchagua yeye Ali bin Abi Talib. Kwa haya ni maneno ya Ali bin Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu. Anasema endapo atatoka nje ya amri yao mtokaji yoyote kwa kuasi au bida au kuzua, basi watamrejesha alikotoka. Wakatoa maelezo haya. Khulasa maelezo marefu, ufupisho wake ni kwamba jambo hili kwanza Allah aliridhia, na jambo la uteuzi wa mtawala ni la muhajirin na ansar, si la dalili. Jambo la tatu, maneno.
Uteuzi wa Abu Bakar na Umar ni uteuzi sahihi, haifai kwa aliyehudhuria kukataa au kufanya kwa khiari. Aliyeghibu kati wao ambaye hayupo mpaka zama zetu hairuhusiwi kukataa. Haya ni maneno ameyataja katika waandishi wa kitabu hiki cha Nahjul Balagha, kitabu tegemezi cha Shia Ar-Rafidha qatalahumullah. Kwa hiyo sasa tunashangaza na maneno kwamba Ali aliburuzwa, wakaenda wakataka kuichoma nyumba yake, sijui Ali bin Abi Talib, maneno ya uzushi ya uongo ambayo hayana mustanad, hayana maegemeo. Kwa kama nilivyosema, muhadhara wahitaji yani muda kidogo kidogo, alafu uende siku kadhaa, kwa sababu kutoka nukta hii ni msingi sana kwa Muislamu, hasa hasa wao wanapitia kwenye nukta hii, wakaja wakazua nususi kwamba wakadai Ali alipewa wasia na Qur'ani, aliainishwa na Qur'ani na Sunna, wakataja baadhi ya adila. Kwa hiyo maudhui hii inakwenda mpaka kwenye kutaja baadhi ya dalili ambazo wanazidhania wao zimekuja kumteua Ali bin Abi Talib ni mtawala, ima aya ya wilaya, ya ayuha rasul balligh, ima hii balligh ma unzila ilayka min rabbik. Wasema hapa tablighi hapa ni utawala wa Ali, na baadhi ya hadithi, hadithi Thaqalain, hadithi ya Ghadir, hizi zote zinahitaji majawabu. Muislamu afahamu kwamba hakuna nas, hakuna dalili kwamba eti Ali aliteuliwa, hakuna dalili kwa mtawala. Madai ya uongo, kwa sababu nukta hii wanaitumia mpaka wanakwenda wanawatukana masahaba na kuwakufurisha. Alafu na nukta nyingine tunasema masahaba, eti masahaba walifanya masia, walikimbia vitani wengine. Haya pia yanahitaji majawabu yake. Muislamu awe na msingi thabiti mpaka asidanganywe na hawa ambao wanawadanganya Waislamu kwa sababu ya vitu vidogo vidogo, mali, sio wafundisha watoto shule, wawalipia watoto mashule wa university au maulidi, kwa sababu shirikiana nao maulidi basi ni wenzetu. Kama alivyosema Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba mawahabi wataka kutugawanya sisi na ndugu zetu, ndugu zao Mashia, kwa sababu ya ujinga wao. Kwa hiyo sitawaambia masufi wanaojinasibisha na mashafi sio na kadhaa. Haya ndio ambayo wao hawayajui, na hii kwa sababu ya uchache wa usomaji wao, na watu hawawezi kuzungumza haya. Kwa Allah atujalie tuwe ni wenye kuiona haki na kuifuata haki, na atuhifadhi sisi na fikra za hawa al-anjas, watu najisi hawa ambao ni Shia Rafidha qatalahum Allah ta'ala wa la'anahum Allah. Kwa tutahadhari, tusiwape tamkini. Lengo letu lilikuwa kama alivyoeleza hapa, ilikuwa tuende kijiji hapo karibu jirani, leo kufika lengo hasa ni kule. Ili nikaona kwa sababu tumejiandaa, kwa hiyo tufikishiane, tupeane msingi sisi wenyewe, lakini suala pia la kuandaa watoto wetu wasome, wawe na misingi hii, baadaye warudi. Bali sitowanasihi watu wa hapo juu wawatoe watoto wao kwa wingi wakasome manhaji sahihi, njia sahihi, kesho na kesho kutwa wao waje wa ihami dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wainusuru dini ya Allah. Kinyume na hapo, itafika mahala nyumba zao na huku kwetu wataenea Shia, sababu leo ameondoka fulani, ameondoka shehe wetu hapa, unafikiri jambo litakuweje? Hakuna kuzungumza haki, wabainisha batil, hayupo, ameondoka. Ni nyuma fahamu watu tembea na vifo. Nyuma tarajia nini kesho na kesho kutwa, miaka miwili mitatu, jambo litakuwa ni lao. Kwa hiyo tusiwauzie viwanja, tusiwape kadhaa, tusiwakubalie haya. Wabillahi tawfiq.